Zote nime hadi sawa tu chenye umenifanyia Mungu amekuona. Hiyo pesa bora hata ningetumia wazazi wangu kuliko kukutumia mtu kama wewe punda wewe, na hata hakuna kitu naweza nisaidia. Nipe kifunguo niende, nipe kifunguo niende.
Hello hello guys manze, welcome to Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida, mnajua Kenya tunafanya guys man. So guys, leo Liza amenitafuta ameniambia tukuje tupige story kidogo manze. Juu mnajua kenye anapitia manze, alikuwa ametoka Canada nini, so boyfriend yake kumbe alikatalia documents zake nini, so pesa pia ulikuwa unamtumia, si ndio?
Eh, nilikuwa namtumia.
Mm.
So leo nimekutafuta juu yeye namtafuta ashiki simu zangu, sister yangu pia ashiki simu zangu, lakini uzuri ni kwa nishajua penye hao iko.
Mhm. Mhm. Mhm.
So mi chenye nataka najua anani watch.
Mm.
Devi, please,
Mm. Mm.
ukiona hii video tafadhali naomba urudishie vitu zangu.
Mm. Mm.
Mi chenye nataka tu ni unajua, hata kaa niko na hiyo, hata niseme nikijua hao ama biashara, kama sina hizo pepa, so siwezi saidika. Sasa hivi maisha yangu haiko sawa sababu yako yeye.
Mhm. Mm.
Pesa yangu siwezi tumia, kila nikimtafuta hashiki simu zangu.
Mm. Mm.
So mi chenye naomba tu, popote penye uko, please Devi, nirudishie vitu zangu, pepa zangu, za mali yangu, yani jasho yangu.
Mm. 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 Mm.
Pia mi ni enjoy kama watu wengine na pesa zangu, please.
Mm. Na sasa wewe saizi unakaa wapi?
Saizi nilikuwa nakaa kwa beshte yangu, lakini naona huyo beshte yangu nikaa, yani vile alisikia hii story, yani ako ananipeleka tu hivi, mara ananiambia leo nisiende, sijui ako na mtu, siwezi enda home pia, sijaambia madhe story yote, sister yangu ashiki simu, Devi ndo huyo ananizungusha.
Mm. Mm.
Yani in short life yangu nienda tu kuwa si poa.
Mm.
So Devi, please nirudishie vitu zangu.
Hiyo tu ndio unataka.
Hiyo tu yenye nataka, anirudishie vitu zangu, la sivyo sasa tupelekane tu.
Mm.
Kama nataka tupelekane pabaya, tutapelekana, but please nakuomba tu, ndio maana nimekuita pia, nimekutafuta unisaidie pia wewe kutafuta huyo Devi.
Mm. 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 Sasa hivi unajua mimi nimekuwa nimpigia simu achukui na so sijui mahali yako. Alafu hiyo nyumba yenye wamejenga unajua mahali iko?
Eh,
Umeenda huko?
sijaenda lakini najua mahali iko.
Mm.
Mm.
Mbona uendi huko?
Unajua siwezi enda kama hawashiki simu. Unajua, si unajua tu unaweza enda watu hawakujui, watchman hawakujui, kila mtu hapo hakujui. Ukileta drama tena mi ndo nitaonekana like ni kama mi ni mgeni hapo, so sijulikani, itakuwa like italeta vita yenye si poa.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Sasa na nikuulize venye ulikuwa Canada, mbona hukuwa unajisevia do yako wewe mwenyewe kwa akaunti yako?
Do yenye nilikuwa najisevia mostly nilikuwa natumia mam, alafu ingine sasa yenye nilikuja sasa sasa ndo nilikuwa na stay na best yangu.
Mhm. Mm.
Unajua lazima tu utanunua vitu nini nini nini, yeah. So hivyo, but mostly pesa yangu nilikuwa natumia Devi, juu alikuwa ananiambia house sijui kunatakana sijui nini, sijui biashara sijui nini imepungua sasa hii job imekuwa chini sijui nini.
Mm. Mm.
Nilikuwa naelewa juu sasa si nilikuwa najua huyo ni hubby nitakuwa kuja kwa mume wangu, so sikujua kama watakuja kuwa wa sister yangu.
Mm. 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 Mm.
So na insist tu Devi penye ataona hii video, please, mi najua utawatch, najua utaiona, nirudishie mali zangu tafadhali.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
So na pia mademu wenye wako nje manze, usitrust boy kumtumia do kila saa manze, juu utakuja huku upate mambo imeharibika kabisa na uanze kulia. So manze, mademu wako huko be careful manze. Yeah. So hiyo venye umesema utatake action, unataka kutake action kama gani sasa?
Nitajua tu vile nitafanya, lakini mi akaye akijua tu kama hataki kurudisha, sasa bidi tu tumepelekana mbele.
Mm. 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 Mm.
Penye tu nitapata usaidizi, sitaki kujua ni wapi, lakini penye tu napata usaidizi.
Mm. Mm.
Sasa nimeamua tu kama katambe katambe. Nimeona sasa asikii, juu nampigia simu hashiki, sistangu naye hashiki, na siwezi ambia madhe.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, sitaki kupatia mamangu stress nini.
Mm.
Yeah.
So kenye tutafanya basi, unaweza nipeleka kwa hiyo nyumba tuende huko tumtafute.
Yeah, naweza kupeleka.
Mm. What if tukipata sister yako kwa hiyo nyumba ako hapo?
Mm.
Juu na niko sure ako hapo.
Nitajua chenye nitafanya.
Si mtaanza kupigana.
Hata kama ni vita tutajua huyo ni sister yangu.
Imagine ulikuwa Canada unafanya kazi, alafu sister yako anatoka nyuma, alafu anachukua bwana yako manze, so painful manze. But sasa hakuna kitu utafanya. So you just fight for yourself, upate vitu zako nini, alafu ndio maisha iendelee. Utafute mtu mwingine. Sasa uko single?
Sio kwa saizi. Acha nitulie kwanza.
Sasa hii mtu akishoot shot tufanya aje? So sasa hii mtu akishoot shot.
Hapana. Sasa hiyo akae kando kwanza, acha nifukuzane na hizi mali zangu then mambo ingine ndo itafata. Yeah.
Alafu ndio mambo ikuwe sawa kabisa.
Kabisa. Yaani nikishapata tu mali za, yaani nimeona tu pepa ndo hizi. Yaani napewa.
So apart from hizi documents zenye ako nazo, kuna pesa zingine zenye maybe ako nazo? Pesa zenye ziko kwa account.
Pesa ni pesa yenye ako nayo sasa hii tuseme tu ni hiyo pesa ya biashara. Unajua obvious biashara kama unafanya iko na faida.
Oh.
Yeah, so hizo ni pesa ya biashara nini.
So lakini alikuwa anakuambianga do inaingia kwa account.
Yeah, alikuwa ananiambia do inaingia kwa account. Yeah.
But yeye
So hiyo account sasa tunajua tu mimi sina hizo, nilikuwa niko Canada na sikuwa na nani. Yeah.
Hakuwahi kuonyesha hata balance iko nayo ni nini?
Hakuwahi nionyesha, mostly alikuwa ananiambia tu nimechukua do nataka kwenda kutengeneza kwa hao, sijui kuna nini, sijui haiko sawa, sijui sink, sijui nini, sijui mafuta wamesema sijui nini hivi hivi, sinaelewa tu. Yeah.
So hivyo ndio ilikuwa.
Hivyo ndio ilikuwa.
Na hakuwahi kutumia hata hizo picha za hizo biashara zenye amefungua uone?
Biashara moja tu ndio yenye alikuwa amenitumia. Hizi zingine alikuwa ananiambia bado tu bebo kujakaa sawa, sijui nini, sijui nini, mara sijui amepelekwa hivi. So sikuwa namuelewa sana pia. Ndio maana hata niliamua nirudi kwanza Kenya, niweke mambo sawa. Yeah.
Na sasa si pia wewe ungefungua account nyingine yenye unamwambia pesa ikiingia kwa hii biashara utakuwa unanitumia pesa nyingine kwa hii account. So mlikuwa mna share account ama mlikuwa mnawaka aje?
Tulikuwa tuna share account.
But sasa nani alikuwa anajua password hiyo account?
Yeah, alikuwa anajua juu hiyo account yenye tulikuwa tuna share, tulikuwa tumeweka ya mambo ya hao na business. Yeah, so nilikuwa namwambia in case biashara iende down, aenda withdraw, then tengeneze mambo ya biashara, ama kama kuna kitu kwa hao kule bado akijakaa sawa, anachukua au hivyo. Kuna time nilikuwa namwambia hata sina do sahi, nilikuwa naomba withdraw utumie mamangu alafu nitakusort. Alikuwa anafanya hivyo, hata kama alikuwa atumi mob, lakini alikuwa anamtumia. Yeah.
But so wewe hukuwa na any access kwa hizo accounts hata kama mlikuwa mna nini?
Ah, sikuwa.
Na hapo nao ulichezwa.
Aki mimi hata sijui. Aki mapenzi bro.
Yeah.
Eh.
Mapenzi ni ngumu.
Ciao. Eh.
Yeah? But sahii sasa utaheal tu pole pole manze.
Eh, nitapona tu.
Na sisi tunakuambia upate mali yako manze.
Yeah.
Alafu pia uendelee na maisha yako. So are you planning kurudi Canada after hizi story zote?
Nikiweka tu kila kitu kikiwa sawa, nitarudi. Lazima nikatafute pesa pia.
Sasa hizo biashara utaweka nani asimamie? Utatafuta tena boy mwingine umpende umeweka asimamie?
Tajua. Ah, siwezi, siwezi tena, siwezi.
Eh? Uwezi?
Siwezi.
Utaajiri watu ama utaweka wazazi?
Na nitajua mamangu ndo atakuwa sasa ndo kila kitu.
Sawa, so kenye tutafanya after hapa hivi, tutaenda kwa hiyo nyumba, utatupeleka huko, tuende huko. Na kama tutapata
Ama ujaribu kucall Devi sahi tuone kama atashika simu yako. Juu mi yangu ashiki.
Yako ashiki. Hata yangu nimekuwa nikimcall ashiki simu.
Ashiki.
Hata unajua kuna watu walikuwa wanasema ni sijui ni sanitize sister yako nini. Unaweza pata pia na cheat. So nilikuwa nataka kusanitize sister yako kama pia Devi yako. Ndio kama tutampata na makosa, Devi pia aone yeye mwenyewe. So Devi pia haonekani bana. Sasa tunashindwa mambo iko namna gani? Acha ni mcall tu. Acha ni mcall. Unasikia hashiki simu. Aje kupigia simu hata kukutafuta?
Ameni block kona yangu.
Amekublock?
So anatumia tu simu beshte yangu kumcall but hashiki.
Ama akisikia ni sauti yako anakata. Unaona hashiki simu. Jamaa kuna mambo mob.
Sana nitajua vile tutafanya.
So sasa hii wazazi wanajua uko huku sasa.
Unajua niko Nairobi, lakini nimemwambia kuna kitu nashughulikia, then nitaenda home.
Sasa inafaa pia uende wasalimie manze.
Lazima niweke kila kitu iko, nitaenda tu. Si unajua siwezi enda pia kwa wazazi kama nalia. Unajua nitaona tu mom na nikikumbuka sister yangu chenye amenifanyia juu lazima ataniuliza juu ya huyo Devi nini. So unajua akiniuliza tu hivi nitaanza, so sitaki wajue, nataka kuwa sawa kwanza then ndo niende.
Haya, so guys manze, so umesikia hivyo ndio huko manze. Tutajaribu tutafute Devi kama tutampata at least arudishie Liz vitu zake nini. Yeah, kila mtu aendelee na maisha. Kila mtu aendelee na maisha yake manze. So guys stay tuned manze, tutakuwa tunawaambia kila kitu. So make sure umesubscribe, like, comment and share the video guys, alafu tuone itakuwaje. Yeah.